Hawa watu wananisumbua, ati wanasema mbona deputy president ameshuka chini, anaongea mambo ya bodaboda, anaongea mambo ya mama mboga, anaongea mambo ya wheelbarrow. Mimi nataka niwaambie, mimi mkiniona hapa kama deputy president leo, siku moja mimi nilikuwa nauza kuku barabarani, na ndio mimi naelewa hiyo biashara ya kuku, naelewa biashara ya mkokoteni, naelewa biashara ya wheelbarrow na hii ya bodaboda. Kuna watu wengine hawaelewi, na mimi nawaambia usidharau biashara ya mtu. Kama mtu anafanya kinyozi, kama yule anauza mboga, huyu anasukuma mkokoteni, huyo mwingine ni wa bodaboda, usidharau biashara ya mwenzako. Na kama wewe ni mtu wa kweli, badala ya kudharau biashara ya mwingine, tusaidie hiyo biashara yake ikue kubwa, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Watu wa Othaya tuko pamoja? Tuihamwe, tuihamwe. Na kuna watu wengine wako Nairobi wananiuliza, wewe Ruto unaenda kufanya nini Nyeri? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Othaya, si nyinyi mlienda kupiga kura mkachagua Uhuru Kenyatta? Na kwa hiyo polling, kwa hiyo ballot paper si kulikuwa na jina ya William Ruto? Sasa huyo William Ruto ndio huyu hapa nimekuja. Sasa mimi nauliza nyinyi, si mlipatia kazi Uhuru Kenyatta na munini wake ni mimi? Sasa nikikuja hapa nikuje niwaambie kazi ya barabara mahali imefika, kazi ya maji mahali imefika, kazi ya stima mahali imefika, iko makosa? Iko makosa? Si nyinyi ndio mmeniajiri jameni? Si mnanilipa mshahara? Mfanyikazi wenu akiwaletea ripoti iko makosa? Iko makosa?